Naomba nizungumze kwa nini Chama cha Mapinduzi CCM kiendelee kutawala taifa letu. Jambo la kwanza ni historia ya taifa letu. Chama cha Mapinduzi ni chama cha kihistoria. Ni chama kilichokomboa taifa letu kutoka kwenye minyororo ya wakoloni waliokuwa wanatunyonya. Pamoja na wingi wa makabila yetu Tanzania visiwani na bara, Tanzania tumeendelea kuwa wamoja. Tanzania amani imeendelea kutamalaki. Watanzania tunazungumza lugha moja, ni kwa sababu ya itikadi na imani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu CCM binadamu wote ni sawa. CCM oye! Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutawala. Lakini namba mbili ni kwa sababu ya uzalendo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni watetezi wa rasilimali za taifa letu. Ni viongozi wanaowatetea wanyonge. Ni viongozi wanaolipigania taifa letu. Hivi ni nani mzalendo kama Magufuli? CCM oye! Hivi ni nani mzalendo kama Aboud? CCM oye! Lakini ndugu zangu, kubwa zaidi, sababu zinazofanya Watanzania walio wengi tuendelee kuamini kwamba CCM ndicho chama pekee kitaendelea kutawala ni kwa sababu ya sera nzuri zinazowajali wanyonge na dhamira ya dhati ya kulitoa taifa letu hatua moja kwenda sehemu mbele. Na katika hapa nitaongea kwa ufupi kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliyokabidhiwa kuinadi kwa wananchi. Na leo napenda kuongea jioni ya leo kwenu kuwaelezeni ahadi na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, nini tutaenda kuwafanyia endapo mtatupatia ridhaa ya kuwaongoza wana Kilakala, mama zangu, baba zangu na kaka zangu pamoja na ndugu zangu. Naomba nianze na swala la maji. Naomba nianze na swala la maji. Jamani maji. Jamani maji. Maji ni changamoto ambayo wenzetu 2015 tulipowapatia na kuwaamini Chadema, sisi wana Kilakala tumeendelea kupata adha ya kutokupata maji ambayo haielezeki. Kila mmoja wetu anaelewa tuna mgao wa maji usiokuwa na ratiba, lakini tunaletewa bili ambazo zinakinzana na huduma. Maji hajatoka, lakini unaletewa bili iko juu. Vile vile usomaji wa mita, elimu hiyo haitolewi kwa wananchi. Ndugu zangu, niko chini ya miguu yenu, ninaombeni mnitume mimi kijana wenu Kanga nikasimamie hii changamoto ya maji, kwa sababu kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 Manispaa ya Morogoro imetengewa bilioni 185 kwa ajili ya kutatua kero ya maji, na sisi kata ya Kilakala tumetengewa mradi mkubwa utakaogharimu bilioni 2 utakaowahudumia wananchi zaidi ya 23,000 kwenye kata yetu na 872. Ninawaombeni mimi kama kijana wenu mnitume nikasimamie hiyo miradi ikamilike kwa wakati na katika kiwango ambacho kimeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hayo ndiyo mambo yaliyonisimamisha mimi kwenda kugombea kuwatetea wakina mama, badala ya kuhangaika na maji waendelee kufanya shughuli za uzalishaji, na maji yamepandisha maisha yetu. Nina imani kwamba nitaenda kujenga hoja, na kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, ni serikali inayojali wanyonge, nitamriria kakaangu Aboud, nitamriria na babangu Magufuli, maji yatakuwa bwerere Kwenye kata yetu ya Kilakala. CCM oye! Lakini jambo jingine ndugu zangu, limeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 12 ukiusoma unazungumzia juu ya uwezeshwaji kiuchumi kwenye makundi mbalimbali. Na naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Kwa mujibu wa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, serikali imeelekezwa kutenga 10% ya mapato yake ya ndani, 4% kwa vijana, 4% kwa wakina mama oye, na 2% kwa watu wenye changamoto za mazingira, yani watu wenye ulemavu. Ninaomba kuwahoji, wakati Chadema wakiongoza kwenye kata yetu, je, ni vikundi vingapi vya kina mama wamenufaika na hiyo mikopo isiyokuwa na riba? Je, kuna vijana wangapi wamenufaika na hiyo mikopo isiyokuwa na riba? Je, ni walemavu wangapi wamenufaika na hiyo mikopo isiyokuwa na riba? Kama ni hamna, ninaombeni mimi kijana wenu Kanga, tarehe 28 mwezi wa 10 mkanichague nikawatetee kina mama, muendelee kuzalisha na maisha yenu yatabadilika. Na kwa sababu nina weledi wa kutosha na uzoefu wa kutosha kusimamia haya mambo, ninaamini kabisa kwamba nitashirikiana wenye viti wa serikali za mitaa, lakini pamoja na uongozi mzima wa kata na wananchi wa kata ya Kilakala kuhakikisha kwamba tunawasaidia ndugu zetu haya makundi niliyoyataja waweze kupata stahiki zao ambayo ni haki yao ya kikatiba kwa mujibu ya ilani yetu. Lakini jambo jingine la tatu, kwa mujibu wa muda ninaambiwa ninayo mambo mengi sana ya kuzungumza. Changamoto nyingine ni kwa wazee wetu wametajwa. Wazee wametajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wazee lazima walindwe, wazee lazima waendelezwe, wazee lazima wahifadhiwe. Na naomba niwapatie habari njema jioni hii ya leo, wazee wangu mliotulea na kutusomesha. CCM inatoa maelekezo kwa serikali yake. Wazee wenye miaka kuanzia miaka 60 wanatakiwa kupata matibabu bure kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Ninawaombeni wazee wangu, tarehe 28 mwezi wa 10 mkanichague nikasimamie hili swala. Tutafanya sensa ya kuwatambua wazee wote wa kata ya Kilakala ili waweze kunufaika na hii stahiki yao iliyoahidiwa na baba yetu Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Oye! Lakini jambo jingine la mwisho ni juu ya mabarabara yetu. Mabarabara yamechoka. Wakati Chadema wakiongoza kwenye kata yetu ya Kilakala, hali ya mabarabara wakati kaka yangu alipokuwa madarakani ilikuwa ni nzuri sana, lakini tulipowapatia ridhaa mabarabara yameendelea kuchoka, na kwa sababu hawana ilani na utaratibu mzuri wa kufanyiwa tathmini diwani na Chama cha Mapinduzi, ninawaombeni, mabarabara yapo kwenye mpango kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 28 mwezi wa 10 ni siku maalum kwa ajili ya kwenda kulikomboa taifa letu, lakini pia ni siku maalum kwa ajili ya kuikomboa kata yetu ya Kilakala, ili tuwasaidie wananchi wa kata ya Kilakala, miundombinu ije. Na ndio maana tunasema sasa ni zamu ya Kilakala. Wakati kata zingine zilikuwa zikitawala Chama cha Mapinduzi, walikuwa wanapata maendeleo. Mnitume nikajenge hoja ya kuambia sasa ni zamu yetu ya Kilakala. Kilakala wapate maji, turekebishe barabara, zahanati yetu, mikopo kwa kina mama, pamoja na mambo mengine kadha wa kadha. Ndugu zangu, naomba nimalizie kwa kusema kwamba tutakuwa na utaratibu wa kufanya vikao vya kuongea katika mitaa yetu yote 15 ili tujue na kuelewa changamoto ambazo zinawakumba wananchi wetu, na baada ya hapo tutawarejesheni mrejesho ni hatua gani zimechukuliwa na serikali. Kwa kufanya hivyo, sitakuwa diwani ambaye ninaweza kuwakilisha mawazo yangu, bali ninaenda kuwakilisha wananchi na matatizo ya kata ya Kilakala. Na mwisho kabisa, niko chini ya miguu yenu. Mimi sitakuwa mheshimiwa, bali naomba niwe mtumishi wenu nikawatumikie. CCM oye!